عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote twapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ni yeye ametupa mambo yaliyokuwa makubwa juu yetu, lakini rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Sayyidina Muhammadin, rehma na amani ziwe juu yake. Unwanu khutbatuna al-yawm, khutba yetu ya leo tutazungumzia umuhimu kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ma a'zama al-musibata ala man faqada qalbahu wa'iya wa asra'a al-uqubata ila man 'alima tarfahu bakiya wa ma ashadda nadamata man warada al-qiyamata 'asiya wa akthara al-khasrata ala man kana zaliman mutamadiya. Anasema msemaji katika maneno yake haya, msiba mkubwa ulioje kwa yule mtu ambaye aliyekosa moyo wenye kutambua mambo ya dini. Lakini mtu ambaye aliyekosa moyo wa kutambua mambo ya dini atambue adhabu yake itaharakisha zaidi kuadhibiwa kwa kukosa sehemu ya kushika huku ukilia, imana siku ya Kiyama. Yule mtu ambaye atakayekosa sehemu ya kushika, basi mtu huyo madhambi yake yataharakishwa zaidi kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini majuto makubwa zaidi yako kwa yule mtu ambaye atakayekipokea kiama huku bado anaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kiama kinakufikia huku bado anaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, huo ni mtihani uliokuwa mkubwa kabisa. Lakini pia ni hasara nyingi atakayepata kwa yule mtu ambaye atakayekuwa bado ana nia na kufanya matendo ya dhulma mbele ya mambo mbalimbali kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza juu ya umuhimu wa kuweza kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ghafil, ewe uliyeghafilika, ihris biljihadi fi sabilillah, fanya juhudi kubwa kutoa vya kwako mali yako kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Sura An-Nisa aya ya 95, baada a'udhu billahi.
Ambaye amekaa, muumini amekaa, anayo matatizo, hawezi kulingana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hawawezi kuwa sawa wale waumini ambao wamekaa tofauti na wale ambao wenye dharura, wenye nyudhuru mbalimbali, na wale ambao wenye kufanya juhudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Watu hao wawili hawawezi kuwa sawa. Wewe una mali zako, una pesa zako, umekaa umetulia nyumbani kwako, hutaki kutoa mali yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye anatoa mali zake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu hawawezi kuwa sawa. Mwenyezi Mungu anakataa. Akaendelea kusema biamwalihim, tena wanatoa pesa zao, wa anfusihim, na viwiliwili vyao wenyewe wanakwenda kufanya juhudi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na wenyewe wanaenda mbali ya kutoa pesa zao, wanatoa pesa na wenyewe pia wanaenda. Anasema Mwenyezi Mungu, faddala Allahu almujahidina biamwalihim, Mwenyezi Mungu amewapa ubora mkubwa wale ambao wenye kufanya juhudi ya kutoa mali zao na wanatoka wenyewe, wamewapa daraja iliyokuwa kubwa sana. Na ala alqaidin, zaidi ya wale ambao pengine wanatoa mali zao tu wamekaa au hawatoi kabisa wamekaa, hawawezi kuwa sawa. Wale ambao wanatoa pesa zao na wanaenda wenyewe kwa juhudi katika harakati mbalimbali za dini, na hawa ambao wamekaa tu wametulia, Mwenyezi Mungu anasema hawawezi kuwa sawa tena kwa daraja iliyokuwa kubwa. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wote hawa Mwenyezi Mungu amewaandalia mambo mazuri. Huyo ambaye anatoa mali yake haendi yeye, na yule ambaye anatoa mali yake na anaenda mwenyewe, anafanya juhudi mbalimbali katika dini. Basi wote hawa Mwenyezi Mungu amewaandalia mambo yaliokuwa mazuri. Wafaddala Allahu al-mujahidin, na Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wale ambao wenye kufanya juhudi katika njia ya Mwenyezi Mungu, ala alqa'idina, juu ya wale ambao waliokaa tu hawafanyi juhudi, ajran adhima, tena amewafadhilisha Mwenyezi Mungu kwa malipo yaliyokuwa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kipande hiki cha aya inatuashiria kwamba lazima tufanye juhudi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutoe vya kwetu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale ambapo tutakapoona kuna harakati mbalimbali za dini zinafanyika, toa cha kwako, na mbali zaidi, imeenda mbali zaidi, mbali ya kutoa afu ukakaa pembeni, toa na ufanye mwenyewe. Hawawezi kuwa sawa yule ambaye anatoa mali yake kwa sababu ya dini afu amekaa pembeni, na yule ambaye anatoa mali yake kwa sababu ya dini na yeye mwenyewe anaenda kufanya kazi hiyo ya dini. Hawa ni watu wawili tofauti. Anayetoa mali yake na anakwenda kufanya mwenyewe ni daraja la juu kuliko yule mtu ambaye anatoa afu amekaa pembeni, huyu atapata daraja kidogo lilikuwa la chini. Hii ni jihadi ambayo tunaambiwa Waislamu tupiganie mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Inna ahsana alwa'd li ahli at-tamyiz wa ahraba min kulli harzin hariz kalamu man nahnu lahu 'abidun. Subhana rabbiyal azim. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. La yastawi al-qa'iduna minal mu'minina ghayru ulil ad-dar wal mujahidina fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala al-qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala.